Ule muda kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Mnakumbuka fungu letu kuu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Ndugu yangu unaweza ukafungua wakati huo tunaanzia hapo. Waefeso sura ya 4, anzia lile fungu lile la 13, alafu utaenda mpaka fungu la 14. Oh, mpaka 15 samahani. Ehe, twende ndugu yangu.
Inasema fungu la 13, hata na sisi sote,
Hata na sisi wangapi? Kumbe tuko sawa. Naam.
tutakapoufikia umoja wa imani
Tutakapofikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata katika kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Naam. Naam.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Fungu la 16.
15 mwisho. Naomba uje ukae hapa hivi karibu karibu hapa. Nadhani watu wa kamera watakuwa hapo zaidi kuliko kwingineko. Hayo mafungu ukiyafuatilia vizuri yanaongelea kuhusu ukuaji wa kiroho. Sasa andika kama unaandika kichwa cha somo, kukua kiroho. Nimesemaje? Kukua kiroho. Kila mtoto wa Mungu lazima aweze kukua kiroho. Na Mungu anafurahia akimwona mtoto wake anakuwa kila siku. Kama vile mzazi unafurahia kuona mtoto anakuwa, na Mungu naye anafurahia anapokuona unakuwa kiroho. Mungu anapokuona kwamba bado we ni mtoto au umekuwa mchanga kiroho na alishakupatia chakula kila wakati ili uweze kukua, lakini hukui, naye pia hajisikii vizuri. Ukuaji haulazimishwi, ukuaji ni matokeo. Nimesemaje? Huwezi kumkuta mtu anamwambia mtoto wake kuwa sasa, mbona hukui, kuwa. Mzazi mwenye akili hamwambii mtoto kuwa, ila anampa chakula ili akue. Haleluya. Kuna watu ambao wamebatizwa kanisani, wapo kanisani, ana miaka 20, ana miaka 40 kanisani, lakini ana miezi 6 kiroho. Na nyamaza kidogo ili ingie akilini. Kama hujaelewa sema rudia. Kama umeelewa sema amina. Wangapi anasema mimi sijaelewa mchungaji, rudia hapo unanichanganya, rudia. Nataka tuwe huru kabisa, tunaongea kirafiki, mimi ni rafiki yenu. Nyosha mkono. Sasa mimi sijakuelewa. Asante sana. Nikodemo akamwendea Yesu wakati wa usiku. Akamwambia, mwalimu, nifanye nini niweze kuurithi ufalme? Akamwambia, haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Twende taratibu. Narudia tena ndugu zangu wa Kenya mlioko hapa. Ukiona sehemu yote nimekuacha, ninakuruhusu katikati ya hubiri, nyoosha mkono useme mchungaji, hapo umeniacha, rudia, nitarudi. Siko hapa ili kumaliza dakika, niko hapa ili uelewe. Haleluya. Akamwambia, nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu hawezi kuingia mbinguni mpaka azaliwe mara ya ngapi? Wanaongea wasomi wawili, mmoja na PhD ya duniani, mmoja na PhD ya mbinguni. Lugha ni tofauti kabisa.
Hazielewani. Huyu jamaa anaanza kuargue akitumia academic style aliyojifunza. Anamwambia Yesu, haiwezekani. Nitaingiaje tumboni mwa mama yangu nikazaliwe tena? Na ukiniangalia umri umeenda. Yesu akamwambia, kumbuka anaongea na msomi. Yesu anapoongea na mtu mwenye elimu ya juu anaongea kwa level yake. Anapoongea na mtu wa elimu ya chini anaongea kwa level yake. Haleluya. Yaani Yesu anaongea na watu wa level ngapi? Zote. Akienda kwa watu ambao ni maskini kabisa kabisa, anaongea level ya kwao. Au nikupe na mifano kabisa. Akawaona maskini ndio wamejaa kwenye mkutano wake, akawaambia, mtu mmoja, mwanamke mmoja alikuwa na shilingi moja. Huo ni mfano wa matajiri, unatoa kwa matajiri habari ya shilingi moja hii. Umemwona Yesu anavyoingia kwa watu wa aina. Alipokuwa kwa wakulima, akaangalia mkutano wake, akaona wakulima ni wengi sana, hasa na wafundishaji hawa, akasema mpanzi alienda kupanda. Wakati mwingine akiwa kwenye mkutano wake akaangalia kuta wanaomsikiliza ni wafanyabiashara wakubwa Yerusalemu, ndio wako hapo wamejaa, akiwatazama. Maana wafanyabiashara wakati huo walikuwa unawajua kwa nguo zao, jinsi walivyovaa unajua ana hela huyu. Kama vile leo ukimwona tu mtu jinsi alivyovaa unajua ana hela. Ila kuna msemo anasema usije ukachanganywa ukamwona mtu amevaa koti na tai ukafikiri ana hela, ni msabato huyo. Yaani hawa watu si wanatuonaje sisi? Kwamba sisi tunajua kuvaa sana. Ndio maana kila nikisimama na uhubiri na uchumi pia. Yaani tuvae vizuri na hela tuwe nazo. Haleluya. Kwa alivyoona waliomsikiliza wengi ni watu wenye fedha, akabadilisha mfano. Hakutoa mfano wa shilingi, hakuongea habari ya nyingine yoyote. Aliwatazama akasema, mtu mmoja tajiri alikuwa na mali zake, akawaachia mawakili wake watano. Umeona lugha hizo eh? Mamangu mpaka anacheka kwa furaha. Ndivyo Yesu alivyo hivyo. Yaani Yesu mpaka unasikia raha. Anagusa watu wa aina zote. Anawafikia wote. Alivyokuta anaongea na msomi wa dini anaitwa Nikodemo, tena ambaye ni mkuu wa baraza la wasomi wa Kiyahudi. Anamuuliza, nifanye nini zaliwe mara ya pili? Niingie mbinguni? Akasema zaliwa mara ya pili. Jamaa naye anamjibu anasema, mimi ni mzee, naingiaje tumboni mwa mama yangu nikazaliwe tena? Sikia majibu ya Yesu. Anasema, yani wewe hujui? Yani kwa lugha nyingine, wewe si ni mwalimu wa sheria, si mwalimu wa Torati? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kinachozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Najua hapa naongea na ndugu zangu wa Adventista, kwa nikifika kuongea lugha hii kwenu lazima nijitambulishe kama Paulo kidogo. Paulo alipokuwa anaongea mambo magumu ambayo yanatikisa dini ya Kiyahudi, alikuwa anawaambia, mimi ni Farisayo wa Mafarisayo, ni mzaliwa katika ukoo wa Benyamini, kama ni kwa habari ya kushika Torati nalitahiriwa siku ya 8. Tuko sawa sawa eh? Farisayo wa Mafarisayo. Jamaa wakanywea wakajua kumbe ni wa kwetu. Na mimi kuna vitu nikiviongelea kama sitajitambulisha katika hiyo ya Paulo, mnaweza mkasema huyu mchungaji katumwa au imekuwa kwaje? Na mimi nawaambieni kwa habari ya kuishika dini, mimi nalikuwa Farisayo. Nyumbani kwetu sisi Ijumaa ndio mwisho kuoga. Na viatu tunapiga rangi Ijumaa, unahakikisha havishiki vumbi. Na asubuhi ile siku ya Sabato chakula tulikiandaa vizuri tangu jana Ijumaa, tumechemsha kwenye chungu vizuri, kimepikiwa kwenye chungu, sio kwenye sufuria, kwenye chungu. Ni chakula ambacho kule kwetu sisi wanakiita makande. Huku kwenu kinafanana na githeri kidogo. Na kinaandaliwa ili mtu asije akavunja Sabato. Na usije ukanielewa vibaya, ukifundisha Sabato kama sheria na ukafundisha Sabato chini ya neema, zinakuwa ni Sabato mbili tofauti. Nimekuacha mahali? Tutaelewana tu. Sasa Yesu anajaribu kumweleza huyu mtu anayejua Torati, anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kwa nini nimejitambulisha mapema hapa nikwambia nalikuwa Farisayo? Mama yangu mimi alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo ni mtoto wa mwinjilisti wa vitabu. Baba yangu mimi alikuwa ni mzee wa kanisa, wale ambao kila mwaka unakuta anachaguliwa huyo huyo, lakini pia mishonari. Mimi nimezaliwa hapo Kirumba Mwanza hapo kwenye hilo kanisa la Kirumba hapo. Ndipo nimezaliwa hapo. Kwa hiyo ukiniuliza habari ya usabato wangu, mimi ni wa kuzaliwa, nimezaliwa humu.
Lakini nimekuja kugundua asilimia kubwa ya wasabato wana sabato lakini hawana Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na ni wengi kweli kweli. Jamani, ni kweli sio kweli? Maisha yetu yenyewe yanasema dini wanayo, lakini Yesu. Na Paulo anataja katika mafungu sijayagusa hapo kwenye ukuaji wa kiroho, anasema ninyi ni watoto wachanga bado, maana bado kuna fitina kwenu. Kwa moja ya dalili ya kwamba sisi ni wachanga ni kufitiniana sisi kwa hiyo ni dalili ya uchanga kiroho. Kwa ukiona bado ndani ya kanisa, bado ndani ya kwaya zetu kuna habari ya kwaya na kwaya kushambuliana, ni ishara ya uchanga. Tunaanza kuelewana kidogo sasa hapo. Hiyo ni dalili kwamba bado ni wachanga. Ukiona bado ndani ya kanisa wanaojiita wasafiri wa kwenda mbinguni, kuna mtu hawezi kwenda kuomba maji kwa jirani yake, hawezi kula chakula maana anaogopa kitu fulani, hao ni wachanga, hawajakuwa bado hao. Sasa kuna tofauti ya vitu viwili ambavyo Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuvielewa, hata kama umezaliwa miaka 20 iliyopita kwenye hili kanisa, lakini unaweza ukawa una ushirika wenye miaka 50 kwenye kanisa, una miaka 40 kwenye kanisa, lakini kiroho bado ni mchanga. Nikodemo anapokuja kuongea na Yesu, kumbuka Nikodemo ni Farisayo, ni kiongozi wa dini. Tuko sawa sawa? Tumpe cheo gani katika vyeo vya kanisa vya leo? Tumlinganishe na nani kwenye kanisa letu la leo? Nikodemo. Mama anasema huyu atakuwa ni kiongozi wa conference huyu. Jamani tafadhali sijamaliza makambi, mnisubirie subirie angalau tufike Ijumaa ndio mtoe vyeo vikubwa vikubwa hivi. Haya, vyovyote hivyo mtakavyomuita. Amekaa miaka yote mpaka yupo kwenye baraza la Sanhedrin, huku kwa Sabato tunaita executive committee ya conference ya field, yuko hapo. Ndio wale wazee ambao mkiwa na mambo mazito mnauliza tupe maoni, anatoa, ana uzoefu. Kanuni ya kanisa ukimwamsha saa 8 ya usiku anajua mstari baada ya mstari. Muulize Ellen White, amekariri, anajua. Lakini Yesu anamwambia mbinguni ufanye nini? Huingii. Alafu anamuuliza, kwa hiyo nifanyeje? Sema zaliwa mara ya ngapi? Alafu anamwambia mimi niingie tumboni mwa mama nizaliwe tena. Yesu anamwambia tunaongea lugha mbili tofauti. Wewe unaongea kuzaliwa kwa mwili, mimi naongelea kuzaliwa kwa nini? Kwa roho. Sasa watoto wa Mungu mlioko hapa, unaweza ukawa umezaliwa na mama yako na baba yako, lakini hujazaliwa na Mungu bado. Hapa ndipo inaponiuma sana, na hata wewe ulioko hapa, naomba roho yako ikuume sana. Vya dunia hujala, alafu na mbinguni huendi. Disco hujui wewe, hujawahi kwenda disco. Wewe hapo ukiulizwa kula bata kule Tanzania tunasema, wewe hata kula bata hujui. Yaani maisha ya duniani hujala hata kidogo. Jamani, kweli si kweli? Yaani hapo ulipo tu ukiwaza hivi, kama kweli umekula maisha vizuri wewe duniani, tuache unafiki tuambiane ukweli. Husumbuliwi na ada ya mtoto wako. Yaani ukisikia shule zimefunguliwa, akili ziko sawa? Si unaanza kuwaza nitatoa wapi? Lakini mtu ambaye amekula maisha duniani akiambiwa ada, anamwambia mwalimu, hivi naruhusiwa nilipe miaka 3 mfululizo? Yaani ikae hapo, zikipungua mnakata. Jua huyo mtu ana hela. Sisi tunambembeleza mwalimu mkuu, naomba univumilie nitoe mwezi huu kidogo kidogo mpaka ikifika miezi 6 angalau nimefika nusu. Yaani hiyo shida watu wameipata, alafu mbinguni uendi. Hai. Sina muda wa kusoma takwimu zote hapa, lakini ukiangalia Suleiman nyumbani kwake, supu ya asubuhi ya kondoo, kama sijakosea ni zaidi ya kondoo 500, supu ya asubuhi. Supu. Yaani watu ambao yani nyumbani kwake tu watu wanakunywa supu tu, kondoo 500, sema chinja, hii ni supu ya asubuhi ya siku moja. Nimeomba samahani kwa sababu Jumapili ninaondoka. Hata sisi tunajidai tunakula nyama, hatuli nyama, tusidanganyane hapa. Tunakula vipande vya nyama. Hujawahi kula nyama wewe?
Kafinyango kamoja ndio unatutishia hapa, kamoja tu. Mara yangu ya kwanza kwenda Marekani, kuna bwana mmoja ambaye ni mtu wa Afrika Magharibi, ameoa Mtanzania. Basi nikaenda kuwatembelea. Akaniuliza, mchungaji, nimeomba samahani, si mmenisamehe? Akaniambia, mchungaji, unakula nyama? Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka leo tukale nyama. Nikamwambia twende. Tukafika mahali. Ukisikia wanakula beef, ni beef. Iliwekwa hapo mezani, nilikula nikaitazama. Ukisikia wale kule wakaambiwa msile nyama, wasile nyama. Na mimi nimeunga mkono, waache, watakufa. Ni hatari kabisa. Usije ukasema naunga mkono ulaji wa nyama, usinukuu vibaya. Lakini nataka kusema hivi, Nikodemu na dini yake yote mbinguni afanye nini? Kuna swali moja nikikuuliza hapo nitakuchanganya mpaka kesho. Ukanipekulia kwenye Biblia yako yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, unionyeshe andiko hili moja ambalo limekuambia siku ya Sabato muende kanisani. Tunaenda kanisani, hatuendi siku ya Sabato? Amri imesemaje? Siku hiyo nenda kanisani. Nimekuuliza swali. Siku hiyo nenda kanisani, pumzika. Si ndio maana yake? Sabato haijabadilika, iko pale pale. Lakini kuna namna ya kuchukua Sabato kisheria na kiroho. Ni vitu viwili. Kinachofanya tuje tukusanyike siku ya Sabato katika makanisa, lengo ni la kiroho. Ha? Sheria, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Na andiko liko hapo. Tena Mungu anawaambia mtu awaye yote akae mahali pake siku hiyo, asitoke. Kwa tungeifuata ile, ilitakiwa kwaya hakuna. Tukae wapi? Nyumbani. Hii habari ya kukusanyika siku ya Sabato ilikuja baadaye wakati wa kina Ezra, ndio walioanzisha. Lengo la ibada ya siku ya Sabato pamoja na kupumzika, lengo lake ni la kiroho, ni kulishwa kiroho. Haleluya. Ndio sababu ukikuta watu wanakutana kanisani, badala ya kula kiroho wanabishana, wamevunja lengo la kukusanyika siku ya Sabato. Unakuta vikundi, vikundi, vikundi. Lengo ni hili, ulishwe kiroho, na baada ya hapo na we pia ukalishe wengine. Ingekuwa mamlaka yangu, tunapokuja kanisani siku ya Sabato asubuhi, ibada imefanyika, imeisha vizuri kabisa. Baada ya ibada, ikiwa tunarudi saa 8, tunakuwa na dakika 40 za Bible study. Tuko sawa sawa eh? Au saa 1 Bible study. Tukimaliza Bible study, watu wakatawanyike kwenye mahospitali wakaone wagonjwa na kuwahubiria habari njema. Lengo la mkusanyiko wa Sabato ni la kiroho. Haleluya. Sasa kwa nini nimesema ni la kiroho, sio la kimwili? Tuko sawa sawa? Wengi wanamisi hiyo, wanafanya kuwa la kimwili badala ya kuwa la kiroho. Mungu atusaidie kuelewa hii. Nataka niende zaidi ya hapo kidogo tuelewane. Naomba mtu mmoja aje hapa mbele nimtolee mfano. Mtu mmoja tu, sitakuuliza maswali, mimi nitakuwa nakutolea mfano wewe. Na mfano mzuri, siwezi kuita shetani. Ha? Eti anauliza mfano mzuri au sitoi mfano wa jambazi. Natoa mzuri kabisa. Simama hapa ili usije ukanizidi urefu. Jamani, huyu ni nani? Ni mzee wa kanisa, hicho ni cheo. Naomba mtajie jina lake. Wametaja wengi mpaka sisikii. Muhono. Francis. Francis ni ya mkoloni. Alafu la kwetu ni Muhono. Si ndio la kwetu hilo eh? Sawa. Angalieni mimi mtanijibu maswali sasa ninavyouliza. Nimeshika nini? Cha nani? Cha Francis. Nimeshika nini? La nani? Wa nani? Ya nani? Kifua cha nani? Huyo Muhono ni nani ambaye anamiliki vitu hivi vyote? Yeye yupi? Ndio yupi? Nionyesheni yeye sasa.
Yaani katika, hebu niambie hapa vyote yeye ndio yupi katika vyote nilivyovigusa? Sikio. Haya, wamesema ni mwili. Haya, rudi kule, alafu kuna mfano nataka kutoa ila sitaki niutoe ukiwa hapa. Tuchukulie kuna mtu amesimama hapa, tumpe jina la kwetu, tutuamue kumpa jina letu wenyewe. Amesimama hapa mtu. Tumuite Chacha. Mwacheni Chacha jamani. Kae. Hata Mataro basi, tumuite hata Mataro. Haya, anaitwa nani huyu? Ehe. Mataro wetu ndio yuko hapa. Akifa yuko mochwari, tuko nyumbani tunasubiri. Tunasema tunasubiri nini? Ya nani? Sitaki kuhubiri, nataka kufundisha. Nimaulizeni. Simeniambia akifa huyu Mataro yuko kule mochwari, tunasubiri nini? Mwili wa nani? Mataro yuko wapi sasa? Marehemu. Marehemu yuko wapi? Bado yupo kwenye akili huko kwa roho zetu. Haya. Kuna kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista. Sijajua kama wainjilisti wetu wana nakala yake, sijajua. Kile cha Adventist Believes cha sasa hivi. Mkipata kile kitabu kinunue. Naamini kule kwenye ABC huenda kipo. Nenda kaangalie binadamu jinsi alivyoumbwa, wasomi wetu kueleze hivi. Unapoona nimeshika karatasi yoyote ina maandishi, yale maandishi tulianza kuyaandika kwenye kompyuta, ndivyo sivyo? Alafu ikiwa kwenye kompyuta tunaita soft copy. Tukiprint inakuwa hard copy. Tuko sawa sawa? Binadamu unavyomuona jinsi alivyo, hiki chote unachokiona cha nje ni mwili. Lakini kuna sehemu ya binadamu isiyoonekana ambayo imekuwa ni mdahalo na mjadala mkubwa, roho ya mtu. Kwa sura yake lazima tumwangalie Mungu anafananaje, ndipo tujue na mtu anafananaje. Niwaulizeni swali. Mungu anapua? Anapua ili anuse nini? Mungu ana mdomo? Ili ale nini? Wa kuongea. Kwa hiyo Mungu kama hana mdomo hawezi kuongea. Haya, sikiliza turahisishe mambo. Yohana 4:24. Tuone Mungu anafananaje, alafu na ujue anafananaje. Ili turudi kwa Nikodemo sasa. Tunaenda kukua kiroho. Tuko sawa sawa? Yohana 4:24. Kama nitakuwa nimekosea nitabadilisha. 4:24. Kaa tu ndugu yangu, usiwe na tabu. Kaa kabisa kabisa. Relax.
4:24. Mungu ni roho.
Mungu ni nini? Rudi tena.
Mungu ni roho.
Rudia tena.
Mungu ni roho.
Jamani, mmesikia vizuri? Twende, rudia tena.
Inasema Mungu ni roho,
Mungu ni mwili. Mungu ni nini? Ni roho.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu katika roho na kwa kuwa Mungu ni nini? Roho. Na mimi nikuulize, roho inashikika? Yesu alivyofufuka wakasema ni roho. Mnakumbuka eh? Akamwambia nishikeni muone. Roho haina mifupa. Kwa hiyo kama Mungu ameniumba mimi kwa mfano wake na kwa sura yake, ina maana halisi ni nini? Mwangalie jirani yako, muulize umeelewa? Amekujibuje? Wakati wa ufufuo kinachoumbwa upya ni roho au ni mwili? Kinachoumbwa upya ni roho au ni mwili? Tuna makundi mangapi?
Wakati wa ufufuo kinachoumbwa upya ni mwili au ni roho? Kuna mtu amejibu vizuri hapa. Ni nini? Tunapata mwili mpya. Kwa nini sio roho mpya? Roho mpya inaundwa sasa kwa kuzaliwa mara ya ngapi? Kwa hiyo wokovu wa kwako unategemea leo, huna siku nyingine. Yesu anamwambia Nikodemu, kilichozaliwa kwa mwili ni na kilichozaliwa kwa roho ni roho, ni vitu viwili tofauti. Yeye anaongelea baada ya kuingia kwa mama yake. Yesu anasema hakuna, ni kwa maji na kwa roho. Haleluya. Sasa bado najua kuna maswali mengi kichwani, nitatumia mifano ya kibinadamu. Siwezi kuelezea ukanielewa vizuri. Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuelewa vizuri. Haleluya. Wewe wakati unapoota ndoto usiku, yale maeneo unayoota, hayo maeneo umewahi kufika au ndio umefika kwenye ndoto? Hujawahi kuota ndoto ambayo ukiamka unatamani iendelee? Mimi niliwahi kuota ndoto nzuri kweli, alafu nikaamshwa. Nikamwambia alo. Asema nimekuamsha tu tuombe. Nikamwambia una bahati umesema tuombe. Lakini natamani nikirudi nianzie pale ilipoishia. Kwa kuto kujua ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, kuna taarifa Mungu ametupatia rohoni ila hatukujua. Na tukapata madhara. Kama tungefanyia kazi tusingepata madhara. Hujawahi kuota ndoto ikatimia exactly kama ulivyoota? Kama unanielewa nipungie mkono. Hujawahi kufikiria kusafiri na moyo ukagoma kabisa, na ulipolazimisha ile safari ilikuwa na balaa nyingi? Hujawahi kukuta kwamba kuna saa unamuona mtu hivi moyo wako unagoma kabisa hata kuchukua kitu chake, lakini hujui sababu yoyote, hujaambiwa ni mbaya, lakini ulipojilazimisha kuchukua ukapata madhara. Kama tukijua kupalilia mioyo yetu na kukua kiroho, kuna taarifa nyingi tutazipata na tutaokoa mengi katika maisha. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Yako mengi sana, lakini naelezea tu machache kwa leo. Lazima ukue kiroho. Watoto wadogo au wachanga mnaowaona, watoto wetu wadogo wadogo walioshikwa hawa, kwa kuwa roho zao hazijachafuliwa. Napoongelea roho usije ukachukulia ile maana ya wenzetu wengine. Mnanielewa nikisema wenzetu wengine? Usichukulie hiyo maana hiyo. Mimi namaanisha hapa sura na mfano wa nani? Wa Mungu, ambao ndio mimi halisi. Yaani huyo David Mmbaga mwenyewe sio huyu unayemuona. Yeye original yuko ndani. Na huyo ndiye Yesu anasema lazima azaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Hata kama ana ushirika kanisani na ameandikwa jina lake, huenda ameandika jina la David Mmbaga huyu wa nje, lakini kwenye ushirika wa mbinguni hayumo. Ina maana Nikodemu siku ile alipokubali tu, maana hatujaonyeshwa popote alibatizwa lini Nikodemu. Kuna mtu anayejua ni lini? Lakini aliambiwa azaliwe kwa maji na kwa roho. Mjadala uliishia hapo, sijui Yesu alimpeleka wapi, akina Yohana hawajatuandikia, lakini Nikodemu naamini alibatizwa. Ina maana katika umri wa kanisani Nikodemu alikuwa na miaka labda 70. Tuko sawa sawa? Lakini kiroho ndio siku ile alikuwa na siku ya ngapi? Katoto kachanga ka siku moja. Ila watu wakimuona huko wanasema mwalimu wa dini. Yesu anasema ndio kiroho amezaliwa tu leo. Tunamlea bado, hata anajisaidia tu, hajajua hata kujiweka vizuri. Tunaanza kuelewana sasa eh? Sasa hivi vitoto vichanga unaoviona hivi, tuache habari ya hizo roho nyingine kama mnavyozifahamu, lakini katika mfumo wao wa software ya kiroho hawajachafuliwa na mambo mengi duniani. Kuna mambo yanachafua uwezo wako wa kiroho. Kwa Mungu anavyotujalia nitawafundisheni baadhi yake ili muendelee kuiepuka. Lakini hao watoto wadogo hawajachafuliwa na hayo mambo bado. Wanazaliwa wakiwa fresh. Tunaanza kuwachafua ukubwani. Wanapoanza kukua wanaanza kuangalia katuni. Tuko sawa sawa eh? Wanapoanza kukua kuna vitu vina unaviona kama simple, lakini vile vitu vinachafua ile software, ile roho. Wakiwa wadogo hawa, wakina mama wote mlioko hapa ambao mmebahatika kupata neema kuwa na watoto wachanga, kuna vitu mmevishuhudia ninyi ila kiroho hamkujua vina maana gani. Leo nataka tu kidogo mwanze kupata picha yake. Hujawahi kuona mtoto, wanaweza wakaja wageni watano nyumbani kwako, na akashikwa na mgeni wa kwanza ametulia, akashikwa na wa pili ametulia, lakini kuna mgeni mmoja akimshika mtoto, mtoto analia vibaya sana. Mkimtoa pale kwenda kwa mgeni mwingine, mtoto ananyamaza.
Naongea na watu au na binadamu? Yapo hayapo? Mnayaona hamyaoni? Sasa usije ukatafsiri vibaya. Sio wageni wote ambao watoto wanawalilia ni wabaya. Ila kuna uwezekano wakati mwingine yule mgeni naye ana kitu hajijui. Nakumbuka mmoja mimi aliniambia, nilikuwa nafundisha kama hapa hivi, nilikuwa ni kwenye makambi. Nilipofundisha ile somo akanifuata. Akaniambia, mchungaji, utafikiri unanifahamu. Nikamwambia una shida gani? Anasema leo nimeguswa ndani kabisa. Maana mimi popote naposhika watoto wanalia mpaka wananikimbia. Nimejiuliza nina nini, sina habari. Nimejichunguza kila mahali. Anasema lakini mpaka wajukuu zangu, yani watoto wa watoto wake, anasema nikienda wanakuja kunikubali wakiwa wakubwa, lakini wakiwa mdogo hanikubali. Nikamwambia sikiliza, usichukulie rahisi. Nikamuuliza swali la kwanza, una mambo ya kishirikina? Wasema hata kwa mganga sijawahi kukanyaga. Wewe unafanya uchawi? Asema sijui kabisa. Kwa hiyo basi ngoja nikuombe. Tumefanya maombi ti. Alikuwa amefungwa na hajijui. Kwa hao wachanga mnavyowaona hivi, kuna vitu wao wanaona. Wewe huwezi kuona, maana umejichosha na matatizo, una shida. Nakupa mfano tu rahisi haraka haraka. Mnapokaa na kumsengenya mtu, mnajiingizia virus kiroho. Ni kujichafua. Nenda kasome vizuri kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza, cha zamani kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Unacho? Hakuna. Oh, Tanzania vinapatikana bado. Adventist Home. Kwa Kiswahili ndio hawana. Cha Kiswahili hawana hii nchi. Wakati ni lugha ya Kiswahili. Haya. Kuna kichwa kinachosema mateto na matokeo yake. Yaani, Mungu anisaidie nitumie mfano mzuri. Katika mkono wangu hapa nikiwa na virus wa corona katika mkono, nikimshika mkono huyu nimemhamishia virus. Ndivyo sivyo? Na yule naye akimshika yule na yule. Kwa hiyo hao wote watatu wote wamepata virus, lakini chanzo ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo ina maana naye akijikuna amejiambukiza tayari anaugua. Tuko sawa sawa? Kitendo cha kumsengenya mtu unajichafua kiroho. Kwa hiyo huyu mtu anayekupa story ili umsengenye mtu anakuletea virus, anakuletea balaa, anakuletea mkosi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vyako haviendi. Na zaka unatoa vizuri kabisa, sadaka unatoa vizuri kabisa, lakini bado unakuta kuna vitu haviendi. Huwezi kujua huo mkosi uliutoa wapi. Kumbe uliutoa kwa sababu tu pale kanisani kuna mtu alikuambia fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, na mkaanza mjadala. Na kinachokuchafua zaidi kinakuchafua pale ambapo mnamsengenya mtu kwa vitu vibaya, kwa sababu sheria ya asili inasema vitu vinavyofanana huwa hutembea pamoja. Kwa hiyo ukimjadili mtu kwa mabaya, mabaya atakufuata. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umeielewa au bado? Tunaanza kuelewana sasa eh? Inauma. Hasa unasema mchungaji, tufanyeje ili tuachane hii tukue kiroho tutoke hapo? Kumbuka nimwambia moja ishara ya kwamba hatujakuwa kiroho, anasema bado kuna mafarakano kwenu. Bado kuna fitina kwenu. Paulo anasema siwezi kuwaita kwamba mmekomaa kiroho. Bado nyie ni wachanga. Kwa sababu aliyekomaa kiroho, ukimkuta mtu mzima anachezea matope, ana shida ya nini? Lakini ukamkuta mtoto mdogo anachezea matope, tunasema ni umri wake huo. Kwa hiyo kwa mtu mzima anayejua kuna vitu akiviona anasema siwezi kuchezea hii kwa sababu kina athari kwangu. Sasa unasema je, tufanyeje? Kumbuka sheria ya asili inasema vinavyofanana hutembea. Kwa hiyo kama negative inavuta negative na positive inavuta positive. Hiyo ndio law of nature. Sasa ukihitaji iondoke hiyo, ukihitaji upate baraka, kama mmeamua kumsengenya mtu, msengenyeni mazuri. Haleluya. Anasema lakini hayo sio masengenyo hayo. Maana tumezoea masengenyo ni mabaya.
Basi kama wameamua kusengenya basi sengenya mazuri. Shetani anajua hizi law. Sisi hapa duniani tuna zaidi ya miaka, tuna miaka kama inakadiriwa 6,000 kwa mujibu wa imani ya dini yako. Umenielewa eh? Lakini baadhi wanaamini ni zaidi ya hiyo. Sipo katika ushindani wa umri gani. Lakini ninachotaka kusema ni hiki. Shetani amekuwa na sisi hapa duniani tuchukulie zaidi ya miaka 6,000 au 6,000 sasa au 4,000 au 5,000. Kwa hiyo ina maana anajua sheria za asili kuliko wewe. Tuko sawa sawa? Nakupa sheria moja ya asili ujue kwamba anaijua. Wakati Ayubu anaumwa akamwambiaje mke wake? Nenda kamwambie mme wako amkufuru Mungu ili afanye nini? Kwa sababu kwa sheria ya asili unapomkufuru aliyekuumba unaondoka duniani. Hiyo ndio sheria. Tutaenda zaidi kwenye matoleo pia utaona. Mungu anapohitaji akubariki kuna sheria ya asili. Inasema aliyetoa ndiye apewe, aliye mchoyo anyang'anywe. Unajua hiyo sheria? Jamani, naongea na watu na binadamu. Unajua hiyo sheria ama huijui? Anasema hivi, aliyenacho ata, aliyenacho ata, asiye nacho hata kila alicho nacho hata. Hiyo ni law of nature. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anahitaji wa kubariki uchumi, lakini anachofanya ni nini? Anakuletea maskini anapita mbele yako. Yule maskini akipita ukamsaidia tu fedha, tayari Mungu amepata sababu ya kukubariki. Akifanya hivyo bila kuangalia hii sheria ya asili, shetani atashinda vita. Maana shetani anasema Mungu ni dikteta. Kwa Mungu anasema mimi sio dikteta, mimi nafuata kanuni ambazo nimeweka. Daudi alipojua hii sheria akamwambia Mungu, you have placed your word above your name. Umelifanya neno lako kuwa kuu kuliko jina. Yaani Mungu hata wewe mwenyewe maneno yako ukisema hukiuki, huyaruki. Unaposema utambariki mtu, utambariki kwa sheria hizi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unapomsengenya mtu unajichafua kiroho na unajiletea mabalaa, lakini ukamsema kwa mazuri, mazuri yatakujia. Haleluya. Mimi mafungu mengine nakutajia tu, wewe utaanza kuiangalia kwenye Biblia. Mengine hata unayajua. Anapombariki Ibrahimu anamwambiaje? Nitambariki anayekubariki. Haleluya. Na anayekulaani nitafanya nini? Oh, Mungu atusaidie sana. Ukijua hii sheria ya kiroho, ukajua we ni mtu wa rohoni, Paulo anaita ninyi ni watu wa rohoni, kuna vitu utavipuuzia, unaviona kama ni vya kawaida, lakini ukigundua kwamba vina athari kiroho, utaachana navyo. Hutavigusa kabisa. Mfano mwingine ambao ninawapatia wa rohoni tena muweze kuelewa. Haijawahi kutokea kuna wakati fulani umekaa tu umetulia, unasikia huzuni au hatia, lakini ukiangalia dhambi gani umefanya hata huipati. Nimeeleweka au bado? Tukubaliane tu, kama hujanielewa sema mchungaji rudia, mimi sijakuelewa. Hakuna wakati tu umekaa unasikia ka uchungu moyoni kama vile umefanya dhambi hivi, lakini unatafuta hivi ni dhambi gani ili nitubu? Wala akilini haifanyi nini? Haipo. Lakini una ile hatia ndani ya moyo. Iko hivi, roho ya kwako imepokea taarifa kutoka kwa roho wa Mungu ya kwamba kuna kitu cha hatari, ila akili yako haielewi. Sasa ikitokea hivyo ufanyeje? Ingia kwenye maombi, omba. Mimi ikinitokea, namwambia Mungu nifunulie. Nikiona bado hanifunulii, nina kanuni moja ambayo naifanya. Ninaanza kujiombea baraka. Namwambia Mungu hivi, lolote baya ambalo liko mbele yangu ukalisambaratishe kwa jina la Yesu. Niletee mema, niletee baraka. Na ninaomba mpaka nisikie amani moyoni. Kama sijasikia amani, siachi kuomba. Mungu atusaidie sana. Mwinjilisti, mama mchungaji, unaniruhusu tu nitoe tu kwa juu juu, siku moja ukijisikia mwenyewe utatoa kwa kina kabla sijamaliza makambi hapo. Lakini natoa tu kwa juu juu tu. Mtoto mmoja, mama mchungaji anajua history.